Abuu Othman TV. Leo tumepata bahati kufika hapa Madrasatul Inswafu kwa Ustadhi Mwambo, na tumekuja kwa lengo la kufanya naye interview fupi kwa ajili ya kupata kufahamu mawili matatu yanayohusiana na shughuli ambayo iko mbele yetu wiki zijazo inshallah. Kwanza tupate kufahamu majina yake matatu, lakini pia tutakuja kufahamu na mengine ambayo tutamuuliza. Naam ustadhi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndiyo, kwa jina mimi ni presenti wa Abuu Othman TV na nimekuja hapa lengo tupate kufahamu mawili matatu kuhusiana na hadhara yetu ambayo imeandaliwa na wewe ni mwalimu. Je, tupate kufahamu kwanza wewe kwa majina yako matatu unaitwa nani?
Mimi bismillahir rahmanir rahim, kwa majina yangu naitwa Ustadhi Mwambo Alishime ambaye ni mwalimu mkuu wa Inswafi hapa Golani Msewe, na kwa ufupi ndio hivyo.
Shukrani sana. Tumefahamu hafla yetu ambayo hiyo imeandaliwa na ndio mpaka tumekusanyika leo, labda inatarajika kufanyika tarehe ngapi, mwezi wa ngapi na lini na lini?
Hadhara yetu hii ambayo tunaiandaa kwa ushirikiano wa viongozi na wazazi kwa ujumla, tumedhamiria kuifanya tarehe 26 ya mwezi wa 10 siku ya Jumamosi kwa ratiba zifuatazo.
Tayeb.
Kuanzia majira ya asubuhi saa 3 tutakuwa na mada kwa maana ya maonyesho ya watoto mbalimbali, ambayo yakimalizika hayo katikati kutaingia gwaride kwa ajili ya kupigiwa mgeni rasmi kwenye maonyesho.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini pia saa 10 tutakuwa na zafa, maandamano ya amani.
Sawa sawa.
Lakini pia baada ya swala isha tutakuwa na maulidi ya Habshi ambayo itakuwa ni mchanganyiko, lakini sababu safari hii tunafanya maulidi ambayo kidogo itakuwa ni marefu kidogo. Kwa hiyo tutakuwa na maulidi mpaka majira ya saa 6, alafu tutaingia kwenye hadhara nyingine mpaka majogoo yanawika. Safari hii tunamswali Mtume Muhammad mpaka kieleweke hapa.
Tayeb, tayeb. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo lakini pia siku ya Ijumaa ni siku ambayo tumeisema hii itakuwa ni watu wa mji tu, tutakuwa na dua mbalimbali za kuwaombea ndugu zetu, mashehe zetu, lakini pia sisi tuko wazima, Mwenyezi Mungu atujalie tupate afya na amani ili kuweza kuliendea jambo hili tukiwa wazima wa afya, tukiwa jambo hili la Mtume Muhammad tuweze kulipamba vizuri kabisa.
Tayeb, tayeb. Sawa sawa. Tayeb. Amin, amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hiyo ndio ratiba fupi ya hadhara yetu hii ambayo itakuwa tarehe 26 mwezi wa 10 inshallah.
Sawa sawa. Inshallah. Na katika hilo nimeona umetaja kutakuwepo na mgeni rasmi. Je, unaweza ukatufahamisha mgeni rasmi katika hadhara yetu hiyo atakuwa labda ni nani, ili watu wapate kuhamasika kuona ule uzito wa mgeni wetu rasmi?
Mpaka muda huu ratiba tuliokuwa nayo tunategemea kumpata mgeni rasmi ambaye ni shekhe letu, mlezi wetu, maladhi yetu, Sheikh Muhammad Konsel ambaye hivi sasa ni naibu chief.
Sawa sawa. Hafidhahullah. Ratiba za shughuli zilivyo, lakini pia na hali ya shughuli ilivyo. Basi kwa machache haya nadhani nimwache ustadhi aendelee na ratiba nyingine. Turudi kwa vijana, tuone vijana wamejiandaaje ama wameandaliwa vipi katika mahudhurio yao ya siku hiyo katika kuadhimisha elimu, lakini katika kuadhimisha matukio mbalimbali ya sherehe hizo za Maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Faisal Nasibu Mpota.
Ni mwanafunzi unasoma madrasati gani na iko sehemu gani madrasa yako?
Inswaf Golani.
Ubungo eh? Ah, sawa. Hebu tupe kile ambacho umekihifadhi katika mwaka huu ambacho unatarajia kesho kutwa kwa ajili ya kukisoma katika maonyesho yako. Zima
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sayyidi mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd.
sauti. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa natwali fi madrasatil insafu wa maudhui haula shariatil islamia. Mimi ni mwanafunzi katika Madrasatul Insaf na maudhui yangu ni kuhusu sheria ya Kiislamu. Asual swali zabaka shakasun falam yakul bismillahir rahmanir rahim fahal taila dhabiatahu, alichinja mtu na wala kusema bismillahir rahmanir rahim. Je, ni halali alichokichinja? Naam, tailo dhabiatahu wa in lam yakul bismillahir rahmanir rahim awwala dhabihi, ndiyo ni halali alichoki.
Chinja hata kama kusema bismillahirrahmanirrahim mwanzo wa kuchinja. Assalamu alaikum wa afwa minkum wa minkunna wa ila liqa insha Allah.
Naam, shukrani sana, mashaallah. Jina umesema ni nani vile?
Faisal Masimu Mkota.
Faisali huyu mwanafunzi wa Ustadhi Mwambo ameeleza masala makubwa sana, kwamba nitafafanua tu kwa uchache, kwamba ameeleza kwamba mathala imetokea mtu amechinja kichinjo chake, ima mbuzi ama ng'ombe, kuku, lakini akasahau kusema bismillahir rahmanir rahim mwanzo wa kuchinja kwake. Je, katika sheria ya Kiislamu na hukumu za Kiislamu kichinjo kile chafaa kuliwa? Maana hakika kimechinjwa hakikusoma bismillah. Jawabu la shekhe hapa ametuambia kwamba yafaa kuchinja wa illam yakul bismillahir rahmanir rahim, huyo mchinjaji ajaposema mchinjaji mwanzo wa kuchinja kwake kwamba sikusema labda mathala kwa kusahau, ambiwa atafaa kuliwa mnyama kama kawaida na hawi haramu kwa sababu eti haikusomwa bismillahir rahmanir rahim. Mashallah, jazakallahu khaira khaira Allah jazaka. Na mtuje kwa upande wa mabinti huku tuone, ndio kwa jina unaitwa nani dada? Jina unaitwa?
Kausar Ibrahim Simkota,
Ni mwanafunzi wa madrasati
Madrasatul Insaf.
Inswafu. Achia Bible. Unaona Bible kama wanavuka maji. Haya tusomee kile ambacho umekiandaa kwa ajili ya kusoma kesho mbele za wazazi wako, mbele ya wageni. Leo tumekuja Abuu Othman TV tupate mawili matatu kutoka kwako katika ambacho umeandaliwa kwa ajili ya kesho kutwa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayidina Muhammad sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Wa ana talib fi madrasatil Insaf, na mimi ni mwanafunzi katika madrasatul Insaf. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathun, mambo matatu, usufina laka, yatakusafishia wewe, udda ahika, mapenzi kwa ndugu yako, tusallimu alayhi idha rakitahu, kumsalimia unapokutana naye, watawasiurahu fil majlis, kumwekea nafasi katika makazi, watadiu biahabi asmaihi, na kumuita yeye kwa majina anayoyapenda. Hadha, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa minkunna wa ila liqa insha Allah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana. Umesema unaitwa nani?
Kausar Ibrahim.
Hapa ni wapi inshallah?
Kwa majina naitwa Abdul Omar Sheikh, ni mwalimu wa nidhamu madrasa Inswafu Golani ya Msewe.
Sawa sawa. Na ukiwa kama mwalimu wa nidhamu, vipi katika nafasi yako hiyo juu ya maandalizi ya hafla yetu ya mwaka huu inshallah hapa?
Mpaka sasa hivi maandalizi yetu ni 99%, bado kama 1% tu kukamilisha, lakini kila kitu kiko sawa kwa upande wangu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na upande wa nidhamu uko vizuri kabisa.
Wanafunzi wangu wana nidhamu moja nzuri sana.
Sawa sawa.
Kazi ninayoifanya ni kubwa, nashukuru Mungu ananisaidia na wenyewe wananisikiliza.
Sawa sawa. Basi shukurani, shukurani inshallah. Mwenyezi Mungu akusimamie katika kazi yako, na siku ya shughuli pia nidhamu ipate kuonekana kwa wenyeji na kwa wageni vile vile.
Sawa.
Inshallah. Haya, asante.
قم. استعد، استراح، استعد، استراح. من أنتم؟